Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kongwe TV.
Kwa hiyo tumekuwa tuna changamoto kubwa sana za viongozi wa vyama vya siasa kuzungumza mambo ambayo kimsingi hayashikiki. Binafsi mimi leo niseme tu wazi kabisa kwamba nilipopata taarifa kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu atazungumza na Watanzania, nilitarajia jambo kubwa sana kutoka kwa Mheshimiwa Tundu Lissu. Kichambuzi kwa hotuba ambayo ameitoa Mheshimiwa Tundu Lissu yenye nia ya kumtambulisha yeye kutaka kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ashindane na mgombea wa CCM ambaye tayari ameshaonekana na atakuwa ni Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na namna ambavyo Watanzania wengi wanavyomjua na sisi wachambuzi wa siasa namna ambavyo tunamfahamu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa hotuba aliyotoa Tundu Lissu, mimi kama mchambuzi naona bado kuna tofauti mkubwa sana kati ya kiongozi wa CCM na viongozi wa upinzani. Kuna tofauti kubwa sana. Sasa hotuba za viongozi ni lazima ziwe jumuishi ili kusudi ziweze kushawishi umma. Jumuishi maana yake ni kama nilivyosema, lakini pia mbali na kuwa jumuishi, lazima pia ziwe zina kila sifa ya kuwatoa watu kutoka kwenye hatua moja ya kiuchumi kuwapeleka kwenye hatua nyingine ya kiuchumi. Kwa maana ni lazima hotuba zao ziwe ambazo zinasababisha watu wapate tonge mdomoni. Mbali na hivyo, pia sifa ya tatu ya hotuba ya viongozi wa vyama vya kisiasa ambao kweli wana nia ya dhati ya kuwatumikia Watanzania ni lazima ziwe zina sura ya kitaifa, ziwe zina sura hasa ya kusababisha muunganiko wa kitaifa. Mathalan, Watanzania walikuwa wanahitaji wasikie Tundu Lissu ambaye atakuwa mgombea kupitia Chadema kama chama chake kikimpitisha, atafanya nini kwenye mambo makubwa ambayo tayari serikali ya awamu ya tano imeanza kuyafanya na kuyatekeleza kwenye jambo la afya. Hivi ninapozungumza mimi kama mchambuzi wa mambo ya siasa na maendeleo, kwenye jambo la afya tayari serikali imefanya jambo moja kubwa sana, hasa kwenye bajeti ya ununuzi wa madawa. Mwaka 2015 kurudi nyuma, bajeti ya madawa ilikuwa haizidi bilioni 21 kwa mwaka. Miaka minne na nusu, miaka mitano, kwa maana kutokea mwaka 2015 mpaka 2020 bajeti ya madawa imepanda kwa kasi ambayo haimithiriki, kutoka bilioni 21 kwa mwaka mpaka bilioni 269 kwa mwaka. Sasa Watanzania walitarajia wasikie kwamba kama sasa kuna jambo lingine pia katika hotuba ya Mheshimiwa Lissu amelalamika sana na amelaumu sana kwamba serikali ya awamu ya tano imefifisha diplomasia ya kimataifa. Labda leo pia niseme na Watanzania pia waelewe, sababu pia ni jukumu langu, sababu mimi ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na maendeleo. Kwa jambo ambalo limeguswa pia ni jambo la maendeleo pia kwa namna fulani. Tunapozungumza diplomasia katika karne ya 21, diplomasia kubwa ni diplomasia ya uchumi. Sasa jambo ambalo amelifanya Dr. John Joseph Pombe Magufuli kubinya mianya ya unyonyaji kwenye sekta ya madini, hii limeleta kelele kubwa sana kimataifa. Na mwanzo diplomasia iliyokuwepo ilikuwa ni diplomasia ya kumnyonya maskini na kumnufaisha tajiri. Sasa kitendo cha Magufuli kuminya kwenye sekta ya madini ambayo ni sekta mama ambayo ilikuwa inatumika sana katika unyonyaji, ndio hizo kelele nyingi ambazo leo hii zimetokea. Sasa katika sekta ya madini, mwanzo kabisa kwenye mikataba ya mwanzo kabisa ambayo mataifa makubwa yalikuwa yanafurahia sana, ilikuwa ni Tanzania kupata chini ya asilimia 3 kwenye ile mikataba ya awali. Hivi ninavyozungumza, mikataba ya madini imebadilishwa kwa kiasi kikubwa sana na Tanzania inapata nusu kwa nusu, tunasema 50-50 win. Na hivi pia tunavyozungumza, tangu mwaka 2018 na 19 Kuna masoko ya madini 28 Tanzania, mwanzo hayakuwepo. Kuna vituo vya ununuzi wa madini 12, mwanzo havikuwepo. Mwanzo ilikuwa wawekezaji wanakuja wanachimba wanapotaka, nyie wanapa asilimia chini ya 3, alafu mzigo wote unaondoka. Wao kwao wanasema hiyo ndio diplomasia nzuri, ila kiongozi yote anapokuja, anapo question the status quo, anapotaka abadilishe mfumo, wanakimbia kwenye diplomasia. Sasa lazima rais ajaye aseme kwamba yeye kwenye mikataba ya madini atafanya nini. Mimi kama mchambuzi nitarajia Lissu kwenye hotuba yake aseme mikakati.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kongwe TV.